Oh my, oh my.
Hey, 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 bwana hii ni hatari sana. Inakuwaje Breezy Africa TV, Breezy Africa TV kwa mara nyingine tena kwenye exclusive InstaFresh ambayo inakujia katika TV yetu pendwa kabisa. Bwana, huko tumenasa habari moja nyingine tena kutoka huko huko Instagram. Ni baada ya Gardner G. Habash kufanya interview katika Zamaradi TV akiwa anahojiwa na Zamaradi Mketema na kudai kwamba anatamani mtoto wake aolewe, yani awe kwenye mahusiano na mtu mzima. Posti hii tulioikamata imepostiwa na Jamvi la Habari ambayo ilipostiwa Twitter huko, lakini kuna mtu kaileta Instagram. Inasema, natamani mwanangu Karen awe na mahusiano na mtu mkubwa mwenye umri kama wangu, yani sugar daddy, ili amtunze kwa sababu watu wa umri wake hawawezi kumwelewa wala kumsaidia chochote. Wao wenyewe wanatafuta maisha, halafu umpe mzigo kama huu, ataweza kulipa bili zake? Huyo ni Gardner G. Habash aliongea hivyo katika TV ya Zamaradi TV.
Mwingine na mwingine, hayo nayategemea na wala siyaogopi.
Na kabla sijaingia kwenye kazi yake sasa hivi ambayo nitatamani uiongelee, unatamani awe na mtu wa namna gani?
Mimi ningetamani awe na mtu mkubwa mwenye umri kama wangu, sugar daddy, Amtunze.
Kwa nini? Kwa nini amtunze?
Kwa sababu watu wa umri kama wa kwake hawezi kumuelewa wala hawezi kumsaidia chochote. Mtu mwenye umri kama wa Karen labda miaka miwili mitatu minne mbele alompita na nini? Yeye mwenyewe anatafuta maisha. Alafu unapewa mzigo kama ubili, umeiona hii kwanza. Juzi kanitia bili kutoka kwa Diana pale mpaka leo nalia. Sasa mpate nywele kucha zote hizi. Sasa mpate Ibidi sasa kwa sababu hii single ya sasa hivi na iliyopita tulikubaliana tufanye pamoja, ilibidi gharama zote ziwe Kwa sababu yeye bado ndo anatengeneza career.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ndio unahudumia. Juu yako.
Kwa hiyo inabidi kuigharimia. Kwa tofauti na zamani ilikuwa tu ukiingia studio ukipata single nzuri ukiingia redioni tayari kazi zimeshaanza kuja kwa sababu wasanii walikuwa wachache. Lakini sasa hivi wasanii wako wengi, inabidi ufanye mambo mengi.
Lakini kubwa zaidi ni dada yetu Halima James Mdee, mbunge wa Kawe huyu. Huyu ni mbunge wa jimbo la Kawe. Akaja na yeye na kujibu pale chini kwenye ametweet na yeye akasema kwamba kama mtu mwenye exposure kama ya Gardner anaweza zungumza upupu. Bwana, yeye kaita upupu maneno ya Gardner. Anaweza kuzungumza upupu wa kiwango hiki kuhusu binti yake. Unaweza waza tu na kwa namna gani watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto kubwa katika nchi yetu. Kama BAWACHA hatutochoka kukemea tabia hizi. BAWACHA bwana, hiyo ni baraza la wanachama wa Chadema ambao wanadai kwamba hawawezi kuvumilia upuuzi. Yaani yeye kaichukulia hii kitu kama vile udhalilishaji, ukandamizaji na vitu vingine kama hivyo katika engo yake ambavyo yeye ameona. Bwana, huyo alikuwa ni Gardner G. Habash. Posti hiyo imezungumziwa na watu tofauti tofauti sana. Hii kitu tumeipata kwa Kelma Story, ambayo hapa kuna comment moja inasema kwamba comment ziko nyingi sana, wengine wamesupport, wengine wameponda. Huyu anasema ni anajiita 993 Twin. Huyo mbunge mwenyewe hajielewi. Inaonesha mtu kaongea kitu ambacho kipo. Halima kwani ana watoto wangapi mpaka umemwelewa vibaya mzazi wa huyo binti? Anauliza kwani Halima ana watoto wangapi mpaka yeye aanze kufeel pinch ya issue ya uzazi na vitu kama hivyo. Lakini mwingine akasema sasa yeye kosa lake nini wakati kaulizwa anapenda mtoto wake aolewe na mwanaume wa aina gani? Anapenda mwanae aolewe na mtu mzima anayejielewa, sijaona ubaya wowote hapo. Huyo tena alikuwa ni Ziza underscore Banj. Hizo ni comment kadhaa ambazo tumezipata huko katika hiyo posti ambayo ameiposti Kelma Story akiscreenshot maoni ya hao watu wawili, Halima James Mdee pamoja na Jamvi la Habari. Usikose exclusive nyingine ya InstaFresh inakujia hapa hapa kwenye exclusive InstaFresh. Mimi ni King of Exclusive.
Oh my, oh my.